Twende kushoto, twende mbele karibu na juu. Tunakunja mguu wa kulia, kushoto mara 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Huduma za masuala ya magonjwa ya kina mama, yani gynecology pamoja na afya ya uzazi. Kwa hiyo changamoto zote za masuala ambayo yanahusiana na infertility, mabingwa wamekuwa wanawasaidia mama, na bahati nzuri pia ile strategy ya kutumia mama, mke na mwenza. Eneo letu hili kama mnavyoona ukubwa wake, limekuwa linatoa huduma za macho na masuala ya kuona. Limekuwa lina uhitaji mkubwa na pamekuwa pana namba kubwa, lakini alhamdulillah tumefanikiwa. Huduma za masuala ya magonjwa ya kina mama, yani gynecology pamoja na afya ya uzazi. Kwa hiyo changamoto zote za masuala ambayo yanahusiana na infertility, mabingwa wamekuwa wanawasaidia mama, na bahati nzuri pia ile strategy ya
Tokomba manani akiwa ni mwanamke atoka na kazi yake kuelekea kisimani kwa ajili ya
Maisha Bora Foundation, Bora Foundation, Bora Foundation. Aya yafaa tuipongeze, tuipongeze, tuipongeze sana. Imesimama imara,
Hakuna anayepinga,
wala haina masara.
ipo Pemba na Unguja,
Maisha Bora Foundation, kombozi wetu,
Wazanzibari tujivunie,
hii kwetu ndiyo dira, mwangaza wetu.
yapaswa tuitambue.
Mama Mariamu Mwinyi, kwa kweli twakukubali, umefanya mengi.
Hapa kwa muda wa wiki moja umefanya kazi hii yote unayoona kwa ushirikiano wa taasisi yako na wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini kuna mambo ya kipekee sisi na wenzetu wa Maisha Bora tumeweza kuyafanya tofauti na kambi za huko nyuma tulizofanya. Machache katika hayo, kwanza utaratibu huu wote mzima wa mpangilio huu ni mara ya kwanza kufanya kambi kama hii ambao tunajumuisha mabingwa zaidi ya 14 ambao wote ni wazawa hapa, na hata hizi facility, haya mabanda ni mabanda maalum kwa shughuli za camp ambazo duniani kote wanatumia mabanda kama haya, na ni mapya, yalikuwepo kule Central Medical Store kwa muda mrefu, lakini tumeamua sasa hivi tuanze kuyatumia kwa kazi hiyo maalum, na haya yatabakia hapa Pemba, na tulimwahidi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa sababu yapo 35, yalobakia mengine yatatumika Unguja, na ni movable, yakimaliza wataalamu wanayakunja wanayatia kwenye maboksi yanahifadhiwa. Lakini kama ulivyoona umepita kuanzia banda la kwanza mpaka la mwisho, tunatumia tablet zile au wataalamu wengine wanatumia simu, na ni mara ya kwanza kutumia huo mfumo, na tunataka kutumia kuanzia sasa hivi na kuendelea kempu zote tutakuwa tunatumia utaratibu huo. Mheshimiwa Makamu wa Pili ashatoa maelekezo juzi na tutaendelea. Lakini vile vile ni kwa mara ya kwanza tumeweza kutumia mfumo katika recording ya dawa kwa kempu. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, popote tutapokuwa tunatoa huduma, basi tutatumia utaratibu huu.
Tumaini watu watakuwa wamefurahi sana kuweza kupata miwani ya bure, kwa sababu miwani ni gharama. Asanteni sana.
Italeta uhakika zaidi wa takwimu zetu na kuziweka vizuri, lakini vile vile huduma zimeongezeka zaidi, na la kunifurahisha zaidi kutumia mabingwa wetu wenyewe. Kwa kweli nawapa pongezi na nawashukuru sana, nawashukuru wote kwa pamoja.
Viongozi na wananchi, leo tumekusanyika hapa kuhitimisha kilele cha mazunguko wa mwanzo wa kuendesha kambi za matibabu katika mikoa mitano ya Zanzibar, sambamba na kuendeleza matembezi ya pamoja na wananchi. Juhudi hizi zinaashiria mshikamano tulionao katika kuwahudumia wananchi na kuwaondolea changamoto mbalimbali za magonjwa kwa kuwatia Kwa kuwapatia huduma za afya zilizo bora na karibu na wanapoishi. Taarifa tuliyoipokea kutoka kwa afisa mtendaji mkuu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation pamoja na maelezo ya kitaalamu kutoka kwa katibu mkuu wa afya Dr. Mwingereza zimetoa picha halisi ya matokeo ya utekelezaji wa kazi iliyofanyika kupitia programu hii ya majaribio. Nimefarijika kuona kwamba kambi hizi tano zimeweza kufanikisha kuwafikia zaidi ya wananchi 28,300, ambapo lengo letu tuliweka kuwafikia wananchi 25,000 katika kuwapatia huduma za kibingwa na huduma za msingi za afya bila malipo. Takwimu hizi zinaonyesha mwitikio mkubwa wa wananchi ambao imepelekea kuvuka kiwango cha lengo tulilojiwekea. Shirikiana na nakutakieni mfanye ufuatiliaji wa kujua ratiba halisi za kambi zetu hizi katika kila wilaya na mkoa ili wananchi muendelee kupata huduma kupitia kambi hizi. Tunatambua kuwa kujenga jamii yenye afya bora ni sehemu ya kuwa na maisha bora. Naomba nikuhakikishieni kuwa kambi hizi zitaendelea kuwa endelevu, hivyo tujenge utamaduni wa kuhudhuria na kupima afya zetu kila fursa inapojitokeza. Kwa upande wa Zanzibar Maisha Bora Foundation na Wizara ya Afya, natarajia mtaimarisha programu hii ikiwemo kuongeza huduma za kibingwa katika kinga, uchunguzi na tiba kwa wagonjwa wetu wote. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba kila Mzanzibari bila kujali rangi, dini, kabila, chama cha siasa au sehemu anayoishi anapata huduma bora anazostahiki. Kwa moyo wa shukrani na matumaini, nawatakia wananchi wote wa Zanzibar kuwa na afya bora. Mwisho kabisa, naomba niwakumbushe umuhimu wa kutunza amani ya nchi yetu, hasa kwa kuzingatia kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Amani ni tunu yetu. Na baada ya kusema hayo, naomba nitamke kwamba kambi ya tano ya matibabu naifunga rasmi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania.